Baba Mtakatifu Francisco akiangaziwa na mang'amuzi ya kichungaji, pengine kutokana na tafakari zake na safari zake za kukutana na watu mbalimbali katika dunia nzima, kwa niaba ya kanisa anaonja na kuona jinsi ambavyo ukatili umeshamiri, jinsi ambavyo hofu imetamalaki, mashaka na wasiwasi, jinsi ambavyo sehemu kubwa ya dunia imetengwa na utajiri wa dunia kwa sababu ya ubinafsi, jinsi ambavyo wanyonge wanazidi kukandamizwa na kuteseka, jinsi ambavyo familia zinaumizwa na kuonewa na kukandamizwa kwa kukosa haki na ukatili, na jinsi ambavyo watu wamepoteza matumaini kwa sababu ya yote haya wanayokutana nayo, wanayokabiliana nayo, yanayowakandamiza. Ni katika tafakari yake na busara yake anaona mwaka huu wa 2025, kama ilivyo kila baada ya miaka 25 katika kanisa kuwa na jubilei kubwa, anatangaza kwamba jubilei ya mwaka huu 2025 itakuwa ni jubilei ya mahujaji katika matumaini. Tarehe 24 wakati wa kesha la Noeli, Baba Mtakatifu anazindua rasmi jubilei hiyo kwa kufungua mlango mkuu wa kanisa kuu kama namna ama ishara ya kufunguliwa kwa matumaini, kama namna na ishara ya kuruhusu watu waingie katika matumaini. Jubilei hiyo inazinduliwa siku ambapo kanisa linasherehekea kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, yeye ambaye ni tumaini la kweli, yeye ambaye ni kimbilio la kweli, yeye ambaye ni msaada wetu katika mahangaiko haya yote tunayokutana nayo. Na basi Baba Mtakatifu anaelekeza kwamba mwaka huu utakuwa ni mwaka wa hija, ni safari ya kiroho ya watu wanayofunga wakitafuta matumaini, wakimtafuta Mungu, wakitaka kukutana na Kristo. Na anaelekeza sehemu mbalimbali ziandaliwe na kuwekwa kama sehemu za hija ili watu wakakutane na Kristo katika hofu zao, katika wasiwasi wao, katika mashaka yao, na zaidi sana ili watu wajichotee neema na rehema. Kwa hivi katika mwaka huu wa 2025 si wote tutapata bahati na fursa ya kusafiri kwenda Roma kwa ajili ya hija au kwenda Yerusalemu kwa mfano kwa ajili ya hija. Kwa hivyo ametoa nafasi hiyo kwa maaskofu wa kila mahali kutenga sehemu katika majimbo yao ambapo familia, jumuiya, vikundi mbalimbali vitasafiri na kwenda kwenye maeneo hayo yenye mguso wa kiroho kwa ajili ya kwenda kujichotea neema hizo na rehema hizo. Kwa nini neema na rehema? Kwa sababu ndio msaada wetu katika mahangaiko haya. Sisi tunapotenda dhambi tunaondolewa adhabu ya milele ya dhambi kwa sakramenti ya kitubio. Adhabu ya milele ya dhambi ni kutupwa motoni mwa milele, lakini rehema ina uwezo wa kutuondolea adhabu za muda za dhambi, yale ambayo dhambi ile tuliyoitenda hata baada ya kuondolewa imetuachia makovu na maumivu. Ni kwa njia ya rehema ndiyo tunaondolewa hizo adhabu za muda za dhambi. Na Inatupatia fursa hiyo pale tunapofanya matendo yanayotakiwa kuipata rehema hiyo. Tunaalikwa ili tupokee rehema hiyo. Moja, tuijongee sakramenti ya kitubio. Dhambi inatuwekea hofu, dhambi inatutenga na Mwenyezi Mungu, dhambi inatuumiza sisi, dhambi inaumiza jumuiya, dhambi inaumiza mazingira. Kwa hivyo tunaalikwa kuijongea sakramenti ya kitubio, lakini vile vile tunaalikwa kupokea Ekaristi Takatifu. Ndiyo nguvu yetu, ndiyo msaada wetu. Ekaristi Takatifu ni Kristo mwenyewe. Kwa njia ya sakramenti hiyo tunaunganishwa na Kristo. Kwa njia ya maadhimisho hayo tunamtolea Mwenyezi Mungu ama tunampa Mwenyezi Mungu heshima isiyopitika. Kwa hivyo tunaalikwa katika kipindi hiki kuipokea Ekaristi Takatifu mara kwa mara, lakini tunaalikwa kusali kwa ajili ya nia za Baba Mtakatifu. Kila mara Baba Mtakatifu anakuwa na nia kwa sababu ya hiki au kile kinachotokea katika kanisa, katika dunia. Tunaalikwa kusali, alafu basi kufanya safari hiyo ya hija, na basi kanisa litatoa baraka, na kwa njia ya baraka hiyo tutapewa rehema kamili itakayotuondolea adhabu hizo za muda za dhambi. Tujiulize, haya ambayo kanisa linayaweka mbele yetu, haya ambayo kanisa limeyaona, yanatokea kweli katika maisha yetu hapa Ngarenaro, Levolosi, Mto Ngarenaro? Ni nini tunachokiona na ni nini tunachokionja kama watu, kama Wakristo, kama familia, kama jumuiya, kama kanisa? Tunaonja nini? Tunaona nini? Tunapitia yapi? Vipi kuhusu matumaini yetu? Kristo eti hata salamu ya Kristo tumaini letu siku hizi tunaona aibu kuiitikia. Kristo tumaini letu, Mungu ni mwema na kila wakati. Hivi ndivyo jinsi ilivyo kule Mto Ngarenaro. Hivi ndivyo jinsi ilivyo kwenye familia ya baba na mama Josefu. Ndivyo jinsi ilivyo, ndivyo maisha yalivyo, kwamba Kristo ni tumaini letu na tumaini letu ni Kristo. Ndugu zangu, tuna mambo kadhaa yanayoonyesha kwamba pengine mambo hayako hivyo, na namna rahisi kwangu mimi ya kuona namna mambo yalivyo ni kuangalia pale tunapokimbilia, yale tunayoyakimbilia, yale tunayoyashikilia, yale tunayoyatumainia, huko Mto Ngarenaro, huko Levolosi, huko kwenye jumuiya na huko kwenye familia zetu. Ulevi umeshamiri, dalili ya kwamba watu wamepoteza matumaini, watu wamekata tamaa, na wanapotafuta faraja, wanapotafuta kitulizo, wanatafuta kwenye vitu vya burudani na vya furaha vya dunia hii vinavyotupa furaha na kimbilio la muda, na hivyo sio tumaini letu. Wakati mwingine vinakuwa sababu ya maangamizi yetu. Familia nyingi zimesambaratika, vijana wengi wameshindwa kutimiza ndoto zao au kuishi kulingana na karama na yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyaweka ndani yao, yameshindwa kutimia, yamekatizwa kwa sababu ya mtindo wa maisha ya olela olela na maisha ya haraka haraka, maisha ya chapchap, furaha za muda mfupi, ulevi. Jinsi ambavyo vijana wetu wako tayari kutumia hela ya ada, hela ya mkopo wanayopewa na chuo kwa ajili ya kubeti, kwa sababu anataka haraka haraka, chap chap, anataka atajirike haraka haraka, kwa kiwango cha kutoa ada ya chuo. Wanakuja ofisini mara kadhaa, hadi samahani, naomba unisaidie.
Nimeshindwa kufanya mtihani au nitashindwa kufanya mtihani kwa sababu gani? Sikulipa ada. Ukupewa? Nilipewa. Imeenda wapi? Umeibiwa? Hapana, sikuibiwa. Padri, siwezi kukudanganya, nimebeti. Na si mmoja, si wawili. Wakina baba anapata kipato kutoka kwenye kazi anayoifanya, lakini kipato hicho hakifiki nyumbani, kinaishia kwenye kubeti. Baba mzima. Na tunapoonja na kuona hizi biashara za kubeti zinavyoshamiri na kuongezeka, lazima wateja wake ni sisi tuliosema Kristo tumaini letu. Lakini kwenye kadunia ka sasa kubeti ndiyo tumaini letu, ndiyo kimbilio letu, ndiyo msaada wetu, na matokeo yake ni kuumizwa. Watu wameingia kwenye uraibu. Redio zetu, televisheni zetu, watangazaji wetu wamepewa ruhusa, nadhani sijui na nani, na uhuru wa kutangaza na kupromoti tabia ya kubeti kama kitu cha kawaida na kitu kizuri na kinachofaa kuigwa na kila mtoto na kila familia. Na utamaduni huo unaendelea kushamiri na watu wanaendelea kuumia, watu wanaendelea kukandamizwa, watu wanaendelea kuteseka. Ukatili katika familia zetu kwa sababu ya kukosa majibu ya changamoto tunazokutana nazo, kwa sababu ya kukosa moyo wa kuzungumza na kujadiliana, kwa sababu ya kukosa fursa ya kukaa na kusali pamoja. Matokeo yake familia zimekuwa uwanja wa fujo, zimekuwa uwanja wa ukatili. Na bahati mbaya, maumivu yanayosababishwa na yanayotokea katika familia, tunapoondoka na kufunga geti au mlango wa nyumba, tunayafungia ndani, na tukienda nje tunajifanya kama mambo ni sawa, mambo yanakwenda vizuri, lakini tunaporudi nyumbani mioyo yetu inainama, kwa sababu unakwenda kukutana na baba katili, unakwenda kukutana na mama mkorofi, unaenda kukutana na watoto wa Mbeya wanaobeti. Hapo kuna familia kweli? Lakini ndivyo jinsi mambo yalivyo katika maisha yetu. Kwa hivyo ndugu zangu, tunapoyaangalia haya yote na tunapokutana na haya yote katika sehemu zetu za kazi, si rahisi wakati mwingine kupewa haki yako, sio rahisi wakati mwingine kupewa kile unachostahili. Kinaamuliwa na wachache na kwa namna isiyo ya haki. Na kwa hivyo kuna maumivu nyumbani, kuna maumivu kwenye jumuiya, kuna maumivu ofisini, na maisha yamejaa hayo mahangaiko na maumivu na fikra za kukata tamaa na kuvunjika moyo. Na matokeo yake utamaduni mpya unaanza kuibuka, na Arusha tunataka kuukumbatia, wa kuita watoto wetu wadudu. Na wanaona hivyo, namna wanavyovaa, namna wanavyoongea, namna wanavyoendesha mambo yao. Ni vijana wetu, ni watoto wetu, tunawapenda. Lakini je, namna hiyo ndiyo inayowakilisha kweli matumaini yetu? Namna hiyo je, ndiyo inawakilisha furaha yetu, inayowakilisha utu wetu kama watu wa Arusha, kama watoto na vijana wa Arusha? Naomba niwaulize nyinyi wazazi, mnafurahiwa na hali hii? Eti mnafurahiwa? Ni kitu cha kuinuliwa na kupigiwa mfano na kitu cha kuwekewa mbolea ili kikue, au tunapaswa kuzungumza na vijana wetu? Sisi ni watoto wa Mungu, ni watoto wa Mungu. Utu wetu, heshima yetu, hadhi yetu, lazima sisi wenyewe tuiheshimu na lazima wengine waiheshimu kwa namna tunavyoishi na kwa namna tunavyowakilisha na kuwasilisha heshima hiyo, utu huo kwa jamii, na wengine watuone hivyo. Ni watoto wetu, tunawapenda, wala hatuna shida yoyote wala changamoto na wao, lakini ni watoto wa Mungu.
Tunapoona baadhi ya mambo yanayotokea na kutendeka, tunapata hofu. Hivi ni nani anayeweza kuvumilia au kusubiri pale inapotokea ajali ya toyo? Dakika moja kinachotokea ni nini? Toyo inapogonga mtu, toyo inapogongwa na gari au inapogonga gari, dakika moja kinachotokea ni nini? Ni nini? Sio kusachiwa. Sio kusachiwa. Dakika moja kitakachotokea ni toyo zote za mjini zitakuja kumlinda yule mwenzao kwa namna ambavyo wako tayari kuumiza au kuumizwa na yoyote, kwa sababu wamejifunza tunapokwenda popote hakuna anayetuangalia, sisi ni dereva toyo tu. Na kwa hivyo tujifunze na tutengeneze namna yetu na utamaduni wetu wa kujitetea, kwa sababu hakuna atakayetutetea, hakuna atakayetuangalia. Siku hizi mapadi tunapata shida, wachungaji wanapata shida anapotokea dereva toyo kwa sababu ya ajali amepoteza maisha yake na inabidi kuzikwa. Huwezi kujua, huwezi kutabiri ni nini kitatokea. Huwezi ukajua wataamua kufanya nini au nini kitaendelea. Na hii inaendelea kukua, haya yanaendelea kushamiri, na haya yanatupa hofu, haya yanatupa wasiwasi, haya yanatupa mashaka. Ni watoto wetu, ni vijana wetu. Lazima tutafute namna ya kukaa kama jamii na kuzungumza na kujadiliana na kupanga na kujipanga upya. Tutendeane kama binadamu, tuheshimiane na tuheshimu kila mmoja kile anachokifanya, mradi avunji sheria. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Ni nini tunachokionja katika maisha ya watoto wetu wanaosoma shule za msingi, shule za sekondari na vyuo? Hofu ni kwamba ninapomaliza nitaweza kujiajiri, nitaweza kuajiriwa, ninaajirika. Elimu niliyopata inanipa nguvu na uwezo wa kusimama na kupambana na changamoto za sasa za ulimwengu. Inaniwezesha kukutana na vijana wa sehemu nyingine na kuzungumza na kujadiliana nayo katika mambo yaliyo serious. Na yote haya tunapoyaona na kuyaonja yanatupa hofu, yanatupa wasiwasi, yanatupa mashaka. Na kwa sababu hiyo tunaendelea kupoteza matumaini polepole polepole na polepole. Hivi tunapokuja kanisani na kupokea sakramenti za kanisa, tunapoomba kupewa sakramenti za kanisa, ubatizo, kipaimara, ekaristi, mpako wa wagonjwa, tunapokimbilia katika sakramenti hizi, tunaionja kweli na kuiona nguvu ya Kristo inayofanya kazi ndani ya sakramenti hizi. Ekaristi takatifu ni kweli nguvu yetu, ni kweli chakula chetu, ni kweli tumaini letu. Mgonjwa anapoomba padri aje kumletea Ekaristi takatifu, anapoomba padri amletee mpako wa wagonjwa, ndani ya moyo wake anajisikiaje anapopewa huduma hizi? Ana matumaini katika nguvu ya sakramenti? Anapoijongea sakramenti ya kitubio na padri anapompa ondoleo la dhambi na kumtangazia msamaha na kumruhusu Roho Mtakatifu amrudishie furaha na amani yake, huyu mtu anaionja nguvu ya Roho Mtakatifu inayofanya kazi katika sakramenti hiyo. Eti tumsifu Yesu Kristo. Ndio sisi tuko hapa Ndiyo changamoto zetu. Hivi kuna tofauti yoyote kati ya mpako wa wagonjwa kama huduma ya kisakramenti na kukanyaga mafuta? Ni kipi kinachokurudishia amani wewe na furaha kama Mkatoliki katika ulimwengu wa sasa? Ni sakramenti ya mpako wa wagonjwa au ni mafuta ya upako? Tusijibu kwa sababu tuko hapa kanisani na kwa sababu tunaweza tukawa tunasema uongo. Karibu kila familia ina mafuta ya upako, karibu kila familia ina fruto inayoita damu ya Yesu. Na kwa sababu hiyo hakuna tofauti tena kati ya Ekaristi Takatifu katika ulimwengu wa sasa na namna tunavyofikiri na namna tunavyoona, kati ya keki ya upako na Ekaristi Takatifu. Mkatoliki yuko tayari kutopokea Ekaristi Takatifu kwa miaka na miaka kwa sababu yoyote ile, kwa sababu tu huko duniani kuna keki ya upako, kuna mafuta ya upako, kuna udongo wa upako. Na matokeo yake tunaonja jinsi watu wanavyopoteza imani na matumaini katika huduma za kanisa. Sababu ziko nyingi, lakini moja pengine sisi hatufundishi ya kutosha. Labda pengine sisi hatujawa ushuhuda ya kutosha juu ya nguvu ya sakramenti hizi za kanisa. Ndugu zangu, tunaposoma neno la Mungu na tunapotafakari neno la Mwenyezi Mungu, ni kweli ni njia na taa yetu. Neno la Mwenyezi Mungu katika ulimwengu wa sasa, katika kanisa la sasa, linaanza kupoteza, na sio kwa ubaya. Wanaibuka watu wanaoitwa inspirational speakers. Kwa hivi wakati mwingine mahubiri, mafundisho hayaangaziwi tena na neno la Mungu. Wakati mwingine anawapa watu matumaini ya uongo kwa lengo la kujikusanyia. Pesa inatafutwa kuliko Mungu anavyotafutwa kwa namna nyingi na za aibu na za laana. Hivi tunaposhiriki sadaka ya misa takatifu, tunaionja tofauti kati ya sadaka ya misa takatifu na mrundikano wa sadaka nyingi zinazoanzishwa: sadaka ya kumiminwa, sadaka ya kukombolewa, sadaka ya kufunguliwa, sadaka ya kuachiliwa, sadaka ya kukokotolewa, sadaka ya na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Haijalishi inatolewa wapi, kwa namna gani na kwa jinsi gani. Sadaka ya kujimimina na kujimaliza. Mama amekwenda kuchukua mkopo, mstaafu amepewa mafao yake kama stahiki yake baada ya kutumika na kutumiwa kwa muda mrefu. Anakutana na mganga njaa mmoja anayemwambia toa yote kama sadaka ya kujimaliza na kujimimina, ili uvushwe katika kustaafu kwako salama. Na matokeo yake familia nyingi zimesambaratika. Mama ametoka kuchukua kinywa mgongo chake, amerudi nyumbani na mafuta au na udongo, na anapoulizwa na wanafamilia wenzake anasema nimeenda kutoa sadaka ya kujimaliza na sadaka ya kujimimina. Na hauwezi kujadiliana naye, amefundishwa na kuambiwa utapingwa kwa hiki ulichokifanya. Na kwa hivyo ukimwambia, mume akimwambia anasema niliambiwa wewe ndio pepo wa kwanza. Mama au baba akija kwa padi kwa ajili ya kupata ushauri, unapomuita anasema niliambiwa padi ndo atakuwa pepo wa pili.
Yake watu wanasubiri kitu kinachoitwa breakthrough, kitu kinachoitwa I receive, na wanaona misafara yetu jinsi inavyoongozwa na mabodyguard na magari, jinsi ambavyo tunaishi maisha ya anasa na kadhalika, lakini wao waliotoa sadaka ya kujimimina na kujimaliza wanaendelea kushuka chini, kwenda chini. Sukari inawakamata, presha inawatafuna, na wakitaka kutibiwa wanakwenda kupewa vitu vya ujanja ujanja. Lakini Jumapili inayofuata wanakuwa na mchango wa tatu kwa ajili ya kumpeleka yule waliyempa sadaka kwa matibabu India au South Africa. Na hivi watu wamechanganyikiwa, watu hawajui ukweli ni upi, uongo ni upi. Watu wamefungwa katika hofu ya laana. Kwa hivyo Baba Mtakatifu anapowasilisha mwaka huu wa matumaini kwa kufungua huo mlango, anatukumbusha kwamba tumaini letu sisi ni Kristo. Tunaposafiri katika nembo ile inaonyesha watu wa kada, rika, rangi mbalimbali wanaposafiri katika bahari hii ya maisha, hawasafiri peke yao. Msalaba unamwakilisha Kristo, msalaba ulioinama unamwakilisha Kristo anayetufikia wakati wote, wakati wa mahangaiko yetu. Tumtumainie huyo. Tumtumainie nani? Tumtumainie nani? Na chini ya msalaba huo kuna nanga, ishara ya kwamba katika upepo na dhoruba, tunapokita nanga ile, mashua yetu inabakia kuwa salama. Kristo ndiyo nanga yetu katika dhoruba na mitikisiko ya maisha. Tumtumainie Kristo. Tusikubali kudanganywa, tusikubali kuwayawaya na kuhangaika hangaika huku na kule. Ndiye nguvu yetu, ndiye tumaini letu. Ndugu zangu, tunaposhiriki katika jubilei hiyo na kuyachota matumaini hayo, tunaalikwa kutoka. Ndio maana mlango unafunguliwa, kutoka na kupeleka matumaini hayo kwa wengine. Tunaalikwa kuwa wamisionari wa matumaini, sio wa hofu, sio wa wasiwasi na mashaka. Hapana, sisi tukifanyika kuwa matumaini, tupeleke matumaini hayo kwa wengine, ili waionje nguvu ya Kristo, wamuonje Kristo aliye tumaini letu. Na ni kwa nini Kristo ni tumaini letu? Ni kitu gani ukiulizwa, unapomwangalia Kristo unasema huyu ni tumaini langu? Ni kitu gani? Eti ni kitu gani? Kwa sababu ameshinda aibu, ameshinda fedhea, ameshinda mauti, na ni yule yule jana, leo na hadanganyi, ahadai, hajitafutii ya kwake mwenyewe. Ndio maana alitoa maisha yake kwa ajili yetu. Kwa hivi katika mwaka huu fikra zetu na mioyo yetu isimikwe katika Kristo. Ndugu zangu, tunasoma katika somo la Injili ya leo na Yusufu, na wanasema yale walioambiwa na malaika. Na yale walioambiwa na malaika ni kwa sababu malaika ni mjumbe wa Mungu. Hawazungumzi mambo yao, wanazungumza yale waliotumwa, yale walioambiwa, yale walioyasikia kutoka kwa malaika. Wewe katika kijiwe, wewe katika ofisi yako, wewe katika familia yako, unazungumza ya nani?
Eti unayazungumza ya nani? Unapokuwa mbea mbea, mtu wa fitina na majungu, uzandiki, unayazungumza ya kwako au ya Kristo? Tunapozungumza mambo yetu yanayotokana na hofu zetu na wasiwasi wetu, tunakuwa sababu ya maumivu, sababu ya hofu na sababu ya mashaka kwa wengine. Tuzungumze yale ya Kristo. Na hawa wanapotoka kumuona Kristo na kuzungumza yale walioambiwa na malaika, wanatoka pale na kurudi kwenda kuhadithia, kusimulia yale walioyaona, yale walioyaonja. Wewe padri anaposema nendeni na amani, unapotoka katika adhimisho la Ekaristi Takatifu unakwenda kusimulia nini? Unapeleka amani? Unapeleka furaha? Sio tunaingia kanisani tukiwa na furaha, tunatoka tukiwa na hasira. Sio tunatoka kanisani na kwenda kuumiza na kujeruhi. Ni katika hali ya utani. Nimetumiwa na watu wengi sana kwamba sisi Wakatoliki tukija kanisani tusipokuwa waangalifu tunasinzia, kwa sababu ibada yetu, maadhimisho yetu yanabembeleza. Tena hasa padri anaposema kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, kwa kuimba, mnalala kabisa. Maneno mazito hayo. Sio hayo yaliyosemwa, kwa sababu ni katika hali ya utani na kutukumbusha Wakatoliki kwamba tuwe waangalifu. Kwa nini? Kwa sababu tunakuja kwenye misa hatujabeba chochote, hatutambui chochote kinachoendelea, na matokeo yake inakuwa ni maadhimisho ya kuchosha kweli na kusinzia. Mara nyingi nimewapa mfano wa mtoto na bibi. Wametoka kanisani, bibi akamuuliza mtoto, umeona nini? Akasema, yeah, misa ilikuwa ndefu, nimechoka bibi. Nitakupeleka mahali bibi na wewe uende ukaone ukweli, ukaone dunia. Akamchukua bibi yake akampeleka kwenye mechi ya Simba na Yanga. Baada ya mechi akamuuliza bibi, umeona jinsi kilivyokuwa kina happen, jinsi watu walivyokuwa na vibe? Bibi yake akamwambia, mwanangu, mjukuu wangu, nimeshangaa kuwaona wanaume 22 wanakimbiza mpira mmoja na watu kwenye jukwaa wanapata kichaa kila mpira unapopigwa. Kwa nini? Kwa sababu katika moyo na akili ya huyu bibi mpira haupo. Na yule kijana akatambua, kumbe na mimi ninapokwenda kanisani sina chochote ninachokitambua. Sitaweza kufurahi, sitaweza kushiriki vizuri kama sitambui kile ninachoshiriki. Na akashangaa kweli, katikati ya vurugu zile bibi yake alikuwa anauchapa usingizi. Na katika zile dakika za nyongeza ndio bibi yake anamwambia mjukuu, naomba turudi nyumbani, nimechoka. Akashangaa kabisa. Wakati mwingine ndivyo jinsi ambavyo Kristo anatushangaa tunaposinzia kanisani, tunaposhindwa kuitikia amina kubwa baada ya maneno kwa njia yake pamoja naye na ndani yake. Kristo anatushangaa. Labda na sisi tunamshangaa kama tukimpeleka kwenye mechi ya mpira wa miguu. Lakini je, katika ulimwengu wa sasa mpira wa miguu sio imani? Eti kama kuna mechi ya Simba na Yanga inacheza hapo, si ndio? Na kuna ibada ya kuabudu hapa kanisani, vijana wetu wanachagua kwenda wapi? Katika ujana wao, katika dunia ya sasa wanachagua kwenda wapi? Kwenye? Na wewe mama ukirudi nyumbani ukamkuta mtoto wako anaangalia mpira, amepanda juu ya kochi anarukaruka, na wewe umetoka kwenye ibada ya kuabudu, unaanza kumwambia, yani ibada ya kuabudu ya leo ilivyo nzuri. Katika akili yake na moyo wake anasemaje? Sema huyu mama ameanza kuzeeka kwa kweli. Na wewe unasemaje ukienda kuwahadithia marafiki zako, unasema kijana wangu anapata kichaa, nimemkuta amepanda juu ya kochi kwa sababu ya mpira. Kwa hivi ndugu zangu, Mfano, katika maadhimisho ya jana ya kuupokea mwaka, kuna fursa ilikuwepo ya kuchagua kwenda popote pale. Kuna waliochagua kuja kanisani, si ndio? Kuna waliochagua kubaki nyumbani, si ndio? Kuna waliochagua kwenda kushuhudia mafataki, si ndio? Kuna waliochagua vyote, si ndio? Hii dunia inatupa fursa nyingi za kuchagua, inatupa machaguzi mengi. Lakini katika mwaka huu wa Jubilei ya matumaini tunaalikwa kuchagua tumaini la kweli ambaye ni Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.